Mkoani Mbeya, baadhi ya akina mama wanaosubiri kujifungua katika hospitali ya wilaya ya Rungwe Makandana wamelalamikia uchakavu wa miundombinu mbalimbali hospitalini hapo.
Akina mama hao wameshauri kufanyiwa ukarabati kwa miundombinu hiyo haraka iwezekanavyo ili kuondolea adha wanayokabiliana nayo hivi sasa, ikiwa ni pamoja na kulala chini. Tuungane naye Hosea Cheyo kwa taarifa zaidi kutoka mkoani Mbeya.
Licha ya serikali kuendelea kufanyia maboresho na mabadiliko makubwa katika sekta ya afya nchini, katika hospitali ya wilaya ya Rungwe Makandana, akina mama wajawazito wamekuwa na kilio cha muda mrefu.
Ila ambacho tungeomba kwa wabunge wetu na naibu wetu Spika Tulia, angeangalia swala la vitanda, choo, yani choo ni hafifu kabisa. Hata vitanda tunateseka kweli. Kwa hiyo angetuangalia kama wananchi wake na wabunge wetu.
Ni choo, kwa sababu choo ni sehemu moja tu tunayotumia sisi akina mama. Kwa hiyo tutashangaa huko tunajazana, wengine tunashida hata jinsi ya kupita, wengine tutashangaa tunataka waingie kwenye haja wanashindwa kwa sababu tumejazana, tunakuwa ni wengi.
Wakati akina mama wanasubiri kujifungua hapa hospitali ya wilaya ya Rungwe Makandana, madaktari, wauguzi na wakunga nao wakawa wazi kwa miundombinu ya hapa hospitali.
Wagonjwa wanalala hapa chini. Mara mbili nyoka imeingilia sijui wapi, ililala pamoja hapo. Juzi juzi nyoka imeingia kule inataka kung'ata mgonjwa mjamzito. Bahati mbaya alikuwa na nzura na mulika na shangani nyoka.
Kikundi cha Rungwe Yetu ambacho kimeshirikisha wananchi wazawa wa wilaya ya Rungwe wamejitokeza kutoa misaada ya hali na mali. Wameshangazwa na hali ilivyo hapa hospitalini.
Omba viongozi ambao wako nje ya nchi, wako nje ya wilaya ya Rungwe waweze kuja na walioko ndani ya wilaya ya Rungwe, kwa sababu hospitali hii inatoa huduma kwa wote, kwa sababu kuna ndugu zao wamewacha huko walioko nje ya nchi, walioko nje ya mkoa wa Mbeya, walioko mkoa nani mkoani, walioko Rungwe hii, wapo wana ndugu zao wanapata huduma. Mungu amewabariki, wana uwezo wa kifedha, waweze kutoa zile fedha zao, wajenge odi, wanunue vitanda, wanunue magodoro. Tungewahitaji wafike hapa. Tusio tunasema Rungwe yetu pamoja tunaweza, alafu hawapo. Tusisubiri kipindi cha kampeni and then ndio tuje. No. No. Tufike hatua tuwasaidie wananchi wa Rungwe.
Ni kweli kabisa kwamba hali ni ngumu, lakini serikali haiwezi kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Tunahitaji sisi wenyewe tujiorganize na tujiongeze ili tuweze kusaidia baadhi ya mambo ambayo tunaamini tunaweza tukayaweza.
Kutoka hapa Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.